Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nifundishe Kukupenda, simulizi yenye visa na mikasa ya kusisimua. Anayetuelezea kisa hiki ni mwanadada mrembo kutoka familia ya kitajiri. Alibahatika kupata kila kitu katika maisha yake, lakini kitu kimoja tu alikuwa amekikosa. Kitu hicho ni kumpata mtu atakayempenda, kwa sababu moyo wake haujawahi kupenda, ila umezoea kupendwa. Mwanadada huyu anafahamika kwa jina la Grace. Anatamani sana ajue namna ya watu wanavyopenda. Anatamani sana kuona namna mtu anavyopata wivu kwa mtu ampendaye. Katika harakati zake za kuzunguka zunguka, Grace akabahatika kumpenda kijana mmoja anayejishughulisha na biashara ya machungwa. Grace hajui ni kwa nini anamwaza sana kijana huyu. Grace akaamua kumshirikisha mdogo wake anayefahamika kwa jina la Pili. Mdogo wake huyo akamwambia kwamba tayari dada yake Grace ameshaanza kupenda, lakini Grace bado alikuwa haelewi ni namna gani ambavyo itamfanya aweze kumpata kijana yule aliyejitambulisha kwake kwa jina la Michael. Grace anaendelea kutueleza kwamba usiku ule kwake ulikuwa ni mrefu sana. Yaani usiku ulikuwa ni mrefu sana kwa upande wake. Muda wote alikuwa akimfikiria sana kijana yule. Alikuwa akimfikiria na kumwaza kijana yule anayefahamika kwa jina la Michael. Grace akawa anajisemea kimoyomoyo, hivi ni kitu gani ambacho kimenikuta Grace mimi? Ni kwa nini namfikiria kijana yule maskini? Kwani huku ndiko anakoita kupenda? Ina maana wale wanaume ambao walikuwa wakinililia kwamba wananipenda walikuwa wanapitia wakati mgumu kama mimi ninavyopitia. Jamani Grace mimi, kwa nini moyo wangu umeshindwa kumpenda David, kijana ambaye ameonyesha dalili zote za kunipenda, lakini moyo wangu umenisaliti, umeenda kumchagua kijana ambaye anaonekana hana hata muda na mimi. Kijana huyu ni kijana Michael. Grace anaendelea kutuambia kwamba siku hiyo hata sikujua usingizi ulinipitia saa ngapi. Nilishtuka tu kukiwa tayari kumekucha. Na aliyekuja kuniamsha ni mama yangu. Tena mama alikuja kuniamsha ni kwa sababu aliona nimechelewa kuamka, na haikuwa kawaida yangu kabisa kuchelewa kuamka. Mama akasema, "We Grace, vipi, unaumwa?" Nikamwambia mama, "Hapana mama, siumwi. Shikamoo mama." Mama ikaitikia, "Marahaba binti yangu, leo umenitisha kweli. Umelala muda mrefu na sio kawaida yako binti yangu." Nikamwambia mama, sina tatizo lolote mama yangu. Ni jana tu nilichelewa kulala. Hata sina tatizo, hata sina tatizo, wala siumwi mama yangu. Mama akaniambia, sawa, basi jiandae ukaoge, baada ya hapo uje unywe chai. Kuna sehemu nataka nikupeleke. Baba yako akaniambia hivyo. Nikamuuliza mama, mama, sehemu gani hiyo ambayo baba ameniambia unipeleke? Mama akaniambia, Grace mwanangu, baba yako amempata mtu ambaye atakusaidia katika saikolojia ili na wewe uwe unapenda na uwe na hisia, ili siku moja uje kuwa mke wa mtu, kwa sababu mtoto wetu unatushangaza sana, yaani hujui kupenda, unawaumiza tu vijana wa watu. Mtu huyo wa saikolojia atakufundisha vyema namna ya kutulia katika mahusiano, kwa sababu umeshakuwa sasa binti yangu na unatakiwa uwe katika mahusiano serious ili uje umpate mwanaume sahihi katika maisha yako. Umenielewa mama? Tunafanya yote haya si kwa sababu tunakuchukia. Tunakupenda mtoto wetu, tena tunakupenda sana. Kwa hiyo baba yako atamlipa mtu huyo wa saikolojia ili akufundishe ni namna gani ya kupenda. Baada ya hapo tutakuacha uendelee na maisha yako. Nikamwambia mama, asante sana mama yangu. Asanteni sana wazazi wangu kwa kuweza kunijali. Asanteni kwa kujua nini nakitaka na nini sikitaki. Najivunia sana kuwa na wazazi kama nyie. Lakini mama yangu, unajua kuanzia jana kuna kitu cha tofauti kwangu. Mama akaniambia, kitu cha tofauti? Kitu gani hicho tena Grace? Usije ukaniambia umepata ujauzito. Sitavumilia kwa kweli. Nikamwambia, ah mama, sio ujauzito. Unajua kabisa siwezi kupata ujauzito. Mama akasema, ehe, kama sio ujauzito, ni kitu gani hicho cha tofauti ambacho umekipata? Nikamwambia mama, jana katika pitapita zangu sokoni kuna kijana mmoja ambaye nilimuona. Kijana yule japo si tajiri, ni kijana wa kawaida sana. Alijitambulisha kwangu kwa jina la Michael. Mama, hata sijui ni kwa nini. Yaani nashindwa kabisa kulala kwa ajili ya yule kijana.
Yaani kila dakika nakuwa namfikiria, namuwaza. Cha ajabu sasa, yule kijana hata aniwazi. Yaani sijui, nimejaribu kumshirikisha Pili, ananiambia eti nitakuwa nimependa. Kwani mama kupenda huwa kunakuwa hivi? Maana mimi sijui binti yako. Kwa nini? Mimi nahisi sio upendo. Yule kijana atakuwa ameniroga mama. Twende kwa mchungaji akaniombee. Yule kijana atakuwa ameniroga, haiwezekani. Mama akacheka sana. Unasemaje binti yangu? Umerogwa? Hata hujarogwa mwanangu. Hujarogwa. Jamani. Mbona hizi taarifa mpya asubuhi asubuhi? Kwanza nikimwambia baba yako atafurahi kweli. Hapana, hujarogwa. Kwani huyo kijana yupoje? Nikamwambia mama, ni kijana fulani hivi, si mnene wala si mwembamba. Ana mwili wa wastani, si mweupe wala si mweusi. Ni rangi fulani hivi ya maji ya kunde, lakini ni kijana ambaye ukimtazama unatamani uendelee kumtizama mara kwa mara. Yaani mama hata sijui. Yaani sijui hii hali kwa nini imenipata. Mamangu akaniambia, jamani, pole sana binti yangu, lakini hongera pia. Nakupa pole kwa sababu umependa na tayari umeshaanza kupenda. Hiyo wataalamu wanaita first sight love. Kumpenda mtu kwa mara ya kwanza pindi tu pale unapomuona. Bila shaka hata mdogo wako atakuwa alikwambia maneno haya ninayokuambia. Hali hiyo huwa inajitokeza. Mama akaendelea kuniambia, binti yangu, unaweza kumpenda mtu sehemu yoyote ile na katika mazingira yoyote ile. Kuna wengine huwa wanakutana mashuleni, vyuoni, makanisani, misikitini, barabarani, bichi na sehemu nyingine nyingi, mfano kwenye kumbi za starehe, sherehe mbalimbali. Hizo ndizo sehemu ambazo unaweza kukutana na mtu na ukampenda ghafla. Yaani mtu hujawahi onana naye, huna mazoea naye, hujawahi ongea naye kitu chochote, lakini ghafla tu ukimuona unajikuta unampenda. Na hiyo hali mwanangu imekutokea. Yaani sijui huyo kijana ana muonekano gani, sijui yupoje, natamani sana kumfahamu. Nikamwambia mama, ndio hivyo, lakini yule kijana yuko serious kweli kutafuta maisha. Kwa sababu jana nikajikuta nimeenda mpaka pale katika biashara yake, nikanunua matunda, lakini stori zake nyingi alikuwa anapiga tu stori za maisha. Mama akasema, oh, anasema yeye ni mwenyeji wa wapi? Nikamwambia nilijaribu kumuuliza, akasema yeye ni mwenyeji wilaya moja ya Chunya. Mama akasema, oh, sawa. Yaani hata sijui nikusaidiaje mtoto wangu. Lakini mimi nimefurahi kwa kuwa kumbe una hisia, kumbe unaweza kupenda. Sasa hiyo hali ambayo unaipitia sasa ndivyo vijana wa watu ambayo walikuwa wanaipitia hiyo hali. Mfano David. Siku ile nilimwona David akiongea kwa uchungu sana, na ninajua tu kwamba yale hayakuwa maneno ya David, bali ni wewe ambaye uliweza kumshawishi ili aweze kuachana na wewe. Sasa hivyo ndivyo ilivyo, huko ndiko kupenda. Vipi, kuna msaada wote ambao utahitaji tukusaidie labda kumpata yule kijana? Nikamwambia mama, kama kutakuwa na msaada basi nitawaomba. Yaani kivyovyote vile nataka niwe na yule kijana. Mama kaniambia, lakini kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika, binti kuanza kumpenda kijana utaonekana ni binti usiyokuwa na maadili. Ni njia zipi ambazo utazitumia kijana yule aweze kukupenda? Kwa sababu binti yangu nikikuangalia, huwezi kupika, huwezi kufua, yani tumekulea kimayai mayai sana. Na hii hali babako ndo aliyoitaka. Haya sasa, umeenda kumpenda kijana wa kimaskini. Wale vijana huwa hapendi kula vyakula vya migahawani. Akishaoa atataka umpikie, umfulie, kila kitu umfanyie. Haya, Ashum sasa ndo amesha kuoa na hivyo vitu vyote huwezi. Si utatuzalilisha sisi wazazi wako? Kwani usimtafute kijana mwingine wa hadhi yako? Mfano David, anajua kabisa maisha yako. Anajua kabisa wewe ni mtoto wa kitajiri. Kwa hiyo anajua hawezi kukufanyisha kazi za ovyo ovyo. Eti mama. Nikamwambia mama, hapana. Yaani kwa ajili ya Michael nitajifunza kila kitu. Yaani nitajifunza kila kitu imradi tu nimfurahishe. Yaani hata akiniambia niende nikaishi maisha yake, basi niko tayari kuishi maisha yake, ili mradi tu niwe naye. Mama, sijielewi binti yako. Nimezama, nimekufa, nimeoza kwa kijana yule. Yaani hata sijui kwa nini. Usiku mamangu, huwezi amini, nimeshindwa kulala. Nikaamka, nikaenda sebleni, nikaenda jikoni, nikaenda store, nimetoka nje kupunga upepo, lakini wapi? Ni picha tu ya yule kijana ndio ambayo ilikuwa inanijia katika akili yangu. Mama akasema, oh, pole sana binti yangu. Sawa, mimi nitaufuata moyo wako, lakini pia nitamwambia baba yako asitishe hilo zoezi la kumtafuta msaikolojia.
Kwa sababu tayari umeshampata mwanaume ambaye unampenda. Mimi naamini Pili ni mtoto mjanja sana. Mdogo wako atakusaidia, kwa sababu Pili ni mjanja kuliko wewe. Anajua mbinu nyingi za kumteka mwanaume. Siwafundishi kuwa na tabia mbaya, lakini kwako ilikuwa ni tofauti sana. Nikamwambia mama sawa, asante. Asante kwa ushauri wako mamangu. Mama akasema sawa, usijali binti yangu. Nenda kaoge uje sebuleni ule. Nikamwambia sawa mama. Basi mama akatoka nje, lakini alitoka huku akiwa anacheka. Basi mimi nikaingia bafuni nikaoga, kisha nikajiandaa nikatoka sebuleni, nikakuta chakula tayari kimeshaandaliwa mezani. Basi nikala, lakini mawazo yote yalikuwa ni kwa yule kijana Michael. Nilikuwa naangalia simu yangu, labda Michael amejaribu kunitafuta, kunijulia hali au kuniambia kwamba ameleta mzigo mwingine. Lakini hali ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo nilitegemea. Sikuona ujumbe wa Michael wala simu ya Michael kwamba amenipigia. Niliumia sana. Pili alikuwa amekaa pembeni, alikuwa akiniangalia huku akicheka. Pili akaanza kusema, jamani akina kaka, kabla mjaondoka, yani nina surprise yenu kubwa. Kaka zangu akasema, surprise gani hiyo tena nawe Pili? Yule bandidu ambaye hawapendi wanaume amezama kwa kijana maskini muuza machungwa. Nikamwambia we Pili, hebu kuwa na adabu basi. Akasema kwani uongo? Aya jamani, muangalieni leo yupo katika hali gani? Yaani tangu asubuhi yuko ovyo tu. Hata jana ameshindwa kulala. Eti akaniambia nimfichie siri. We, nikufichie siri wakati wewe ndio ulikuwa unaonekana malaika wa familia. Yaani mpaka unatafutiwa mwanasaikolojia eti akufundishe namna ya kupenda. Jamani, kweli dunia iko sawa. Ila mimi tu kuniambia wahi kurudi, wanaume wabaya. Ila kwa Grace sio wanaume wabaya. Kaka zangu akaanza kucheka. We, usiniambie. Huyu shemeji yuko wapi? Umekula machungwa ya shemeji mpaka utamu umeingia kwenye moyo kweli? Hakika dunia duara. Yaani umemwacha David, kijana wa kitajiri, mfanyabiashara mkubwa, ndoto ya kila binti kwa naye yule kijana. Umeenda kudondokea kwenye penzi la muuza machungwa, utauza machungwa mpaka akili kukae sawa. Kakangu aliniambia hivyo. Kiukweli nilikasirika sana. Nikamwambia Pili mimi sijapenda. Lakini kakangu mkubwa akaja, akanambia, Grace mdogo wangu, hata hujafanya dhambi, hata hujafanya kosa. Upendo huota popote pale, haijalishi jangwani au sehemu yenye mvua. Mimi naamini kwamba wote waliokutafuta, matajiri wote ambao waliokupenda, haikuwa bahati yako, moyo wako haukuwa kwao. Lakini kama moyo wako umempenda kijana huyo, hata angekuwa anaokota makopo barabarani, mimi kaka yako ningekusapoti kwa kila hali. Nimefurahi kusikia kwamba mdogo wangu umependa, kwa sababu huko mtaani walishaanza kusema kwamba mdogo wangu umekuwa gumegume. Nilikuwa nakasirika sana. Wanasema una moyo wa kiume na sio wa kike, japo umbile na sura ni la kike. Kwa hiyo mimi kaka yako nimefurahi sana. Nitafanya kila njia ili uweze kumpata huyo kijana. Na kama akikuumiza, unanijua kabisa mimi kaka yako sitaki kabisa uumie. Nikamwambia hapana kaka, kijana yule mimi ndo ninayempenda, lakini yeye hanipendi. Nimejaribu sana jana kuongea naye, lakini anaonyesha kabisa kwamba ananiheshimu tu kama mwanamke mwingine, kama wapita njia wengine na wateja wake wengine. Kwa hiyo bado sijamueleza hisia zangu. Kakangu akaniambia, usijali mdogo wangu. Kwa kweli ilikuwa ni mara ya kwanza kuonana naye. Maisha huwa yanaenda ni mdogo mdogo. Yaani tutaenda hatua kwa hatua. Ye mwenyewe atakupenda. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kuweka ukaribu naye zaidi. Kwani ameshajua maisha yako halisi? Nikamwambia hapana kaka, hajajua. Naogopa kumwambia, anaweza kuniacha kwa sababu jana alikuwa anazungumza kwamba watoto wa kitajiri huwa tunalinga sana. Kwa hiyo naogopa kumwambia hali yangu. Kaka akaniambia sawa. Sasa mimi nitakuwa nakusindikiza pale. Unaenda unajifanya unanunua matunda, unajifanya una biashara ya kuuza juisi za matunda. Kwa hiyo unakuwa unamwagiza mfano mapapai, maembe, nanasi, matunda tofauti tofauti ili aweze kukuzoea. Na hakikisha unakuwa unampigia simu mara kwa mara. Na ukiwa unampigia simu, muulize kuhusiana na biashara. Sawa mdogo wangu? Lakini usije ukazama kwenye penzi ukasahau kusimamia biashara. Si unajua kwamba wewe ni manager katika kampuni mpya aliyofungua baba? Nikamwambia ndio kaka, najua. Pili akasema, haya wenye kaka zao mjini kufarijiana tu. Haya bwana, mimi nitayaona. Mimi mradi tu nataka nikamuone huyo shemeji mpya aliyoteka moyo wa bidada aliyekuwa anajifanya na moyo wa chuma, hajui kupenda. Mama akamwambia, we Pili, hebu mwache mwenzio bwana. Aya, nenda kajiandae uende chuo. Pili akasema, Jamani tusiseme. Yaani hawa anasema tu Grace hapa. Yaani nikisema mimi Pili, yote mmenitolea macho. Haya bwana, naacha na mtoto wenu. Naacha na mtoto wenu kipenzi. Maana wengine tumevamia tu kambi. Ndugu zangu wengine wakaendelea kucheka. Pili alikuwa ni mcheshi sana, lakini alikuwa na akili sana. Basi wakati naendelea kunywa chai, ghafla nikaona simu imeingia. Kuangalia namba, nikakuta ni ile namba ya Michael. We, nilifurahi sana kuiona ile namba. Yaani ni kama kuna mtu amenirushia hela nyingi sana katika simu yangu, pesa ambazo sijawahi kuziona. Yaani moyo wangu ulilia pa. Nilitamani tu niwe naiangalia ile simu na lile jina ambalo nimelisave kwa jina la Michael. Basi baada ya hapo nikakimbilia chumbani haraka kwa ajili ya kuweza kupokea simu. Mama akasema, "Du, hapana. Mdogo wenu amependa vibaya, amepagawa." Basi kufika chumbani nikaanza kuongea na Michael. Halo Michael. Michael akasema, "Oh, halo, vipi sister?" Nikamwambia, "Poa Michael, unaendeleaje?" Akaniambia, "Salama tu sister. Vipi zatoka jana?" Nikamwambia ni nzuri. Akasema, "Oh, yani leo sister nimeleta matunda mazuri kweli. Yani machungwa yameshiba. Tena leo nimeleta matunda mchanganyiko. Kuna matunda yanaitwa peazi. Unajua mapeazi wewe kweli?" Nikamwambia mapeazi? Akaniambia, "Njoo uone kuna matunda yanaitwa mapeazi. Lakini kuna mapapai, kuna matikiti, kuna nanasi, kuna parachichi. Parachichi tena za leo zimeshiba. Yaani hata ukipeleka kwenu, mfano ukampelekea mamako, kila siku atakuwa anakuuliza, kaniletee matunda ya yule kijana." Au sio sister? Nikamwambia wow, nimefurahi sana. Nakuja muda sio mrefu Michael. Akasema sawa. Akasema nikuwekee matunda ya kiasi gani? Nikasema ngoja niangalie. Unajua Michael, mimi huwa nafanya biashara ya kutengeneza juisi za matunda. Kwa hiyo wateja wangu pia waliweza kunipigia. Nilikuwa nataka nikaangalie matunda sehemu nyingine, ila kwa kuwa umesema unayo, basi ngoja nije nichukue tu kwako. Akasema sawa sister. Yaani mfano kaniunga matunda 20,000 ili juisi iwe tamu, utakuwa umetisha yani. Nikamwambia usiwaze. Sawa, nikatoka nimefurahi, nilirukaruka, nikatoka chumbani nikakimbilia sebreni. Nikamwambia mama, Michael kanipigia simu. Akasema mkopigia? Amesemaje? Ah, ameleta matunda bwana, mimi si nilienda pale kwa gea matunda. Akasema ndio uende sasa. Sasa pale usijifanye una haraka, chagua matunda taratibu. Kaka akasema haya, ngoja na mimi nikusindikize. Nikamwambia wewe unisindikize na hilo gari lako hilo, hata sitaki gari. Nachukua bodaboda napanda nafika mpaka pale. Akanambia haya sawa, lakini kuwa makini. Nikamwambia hata usiwaze kaka. Nikavaa tu dera langu la kawaida na ndala tu za kawaida. Nikafika pale. Nilivyofika pale kwanza nilisimama pembeni. Nikamwona Michael akiwa anamhudumia dada mmoja hivi. Yule dada alikuwa na mashauzi kweli. Yaani mara aminye tunda aliache, mara alishikeshike, mara ajifanya anamsemesha semesha Michael. Yaani nikajikuta roho inaniuma kweli. Kwa nini yule dada anaminyaminya matunda ya Michael? Afu Michael anaonekana kufurahia kabisa. Yaani kwa hasira nikasema naenda kuchukua matunda yote pale. Nilipofika tu pale nikasema, "Oh Michael, matunda yenyewe ndo haya." Akasema, "Hey dada Grace, karibu." Nikamwambia asante. Nikamwambia leo nimepata wateja wengi kweli, kwa hiyo nitahitaji matunda mengi. Akasema matunda mengi? Eh. Yule dada akawa anamwambia, "We kaka, nifungie hayo matunda matatu niliyoyachagua." Nikamwambia, kwani matunda unauza shilingi ngapi Michael? Akaniambia matunda yote ni 1000 1000. Nikamwambia kwani hapa mezani yako ya shilingi ngapi? Akaniambia hapo 60,000 dada. Nikamwambia 60? Akasema eh. Nikamwambia nifungie yote kwenye mfuko. Yule dada akaguna. We dada, akufungia na kwangu? Nikamwambia eh, kwa sababu mimi nilitoa oda mapema. Nenda bwana, nenda meza nyingine, haya matunda yameshachukuliwa. Michael akasema, dada Grace, chukua tu hayo 57,000. Haya tumwachie dada wa watu ameyachagua, itakuwa sio vizuri. Alafu ukizingatia huyu ni mteja wangu wa siku zote. Nikamwambia, Michael, kwani mimi siwezi kuwa mteja wako wa siku zote? Michael akaniambia, samani dada Grace kama nitakuwa nimekukwaza, lakini siwezi kumpoteza mteja wa siku nyingi kwa ajili ya mteja wa siku moja. Mimi najua ndo kwanza tumeanza uteja, naomba haya matunda nimwekee mteja wangu, alafu mimi nitakuletea mengine. Nikamwambia sawa, kwa kuwa umeniomba, haya mwekee hayo matunda yake hayo yanayobaki niwekee mimi. Basi Michael alifurahi sana, akamfungia yale matunda matatu yule dada, kisha akaondoka. Yaani hata sikutamani yule dada ampe hiyo 3,000 yake Michael. Nikamwangalia sana. Nafikiri hata yule dada kuna kitu ambacho alikigundua kwangu, kwa sababu akaangalia kisha akaguna. Akaniambia ni matunda tu au kuna mengine dadangu? Maana Nikamwangalia tu halafu sikumjibu. Baada ya kufungiwa matunda, Michael akaniambia, "Dada, matunda haya kuna mtu anakuja kukubebea au nikusaidie kukubebea?" Nikamwambia hapana, kuna bodaboda wangu ambaye atakuja kuyabeba, kwa hiyo hata usiwaze. Akaniambia sawa. Nikamwambia samahani Michael, naweza nikakaa hapa nikamsubiri? Akaniambia haina shida dada Grace, wewe kaa tu hapa. Yaani alikuwa ananikera lile neno dada Grace, dada Grace. Yaani kila muda dada Grace, dada Grace. Utafikiri kwa hana dada. Hata kuniita tu jina langu kavu Grace. Yeye amekazana tu dada Grace. Nilikuwa najisemea tu kimoyomoyo. Basi nikakaa kisha tukaanza kuongea. Kiukweli Michael alikuwa ni mcheshi sana. Tuliongea mambo mengi kuhusu maisha. Nikamuuliza Michael, hivi Michael, una girlfriend? Akaniambia girlfriend? Kwa saizi kweli dadangu sijaanza kuwa na mwanamke, kwa sababu nyinyi wanawake mnapenda sana pesa. Mimi nimeumizwa sana katika mahusiano. Yaani kwa sasa moyo wangu umekufa ganzi kabisa. Sidhani kama nitakuja kupenda tena. Kauli hii ilinishtua kweli. Nikasema hivi kweli nitafanikiwa kweli kumpata huyu kijana? Nikamwambia bwana Michael, sio kila mtu ambaye anaweza kukuumiza. Hata mimi nimeumizwa sana katika mapenzi. Yaani mpaka nikasema siji kupenda tena. Akaniambia we, usiniambie. Hata nyinyi watoto wazuri wao mnaachwa. Nikamwambia tunaachwa. Akasema we, unajua da Grace we ni mzuri sana. Yaani unatakiwa umpate mwanaume mwenye hela, mwenye pesa, yaani mwanaume ambaye anajua kuhendo, ambaye anajua kumpenda mwanamke, anayejua kumhudumia mwanamke, lakini sio sisi wakina kapuku. Yaani mimi eti nikwambie nakupenda, ndakuwa nakudanganya tu. Nikamwambia Michael, kwa hiyo huwezi kunipenda mtu kama mimi? Akaniambia hapana, kukupenda naweza, lakini wewe unaonekana ni mtoto wa kitajiri, maisha yenu sio hohehahe. Haya, mfano kama mimi nimetoka huko Chunya, Msukuma huko ndani Chunya Chunya huko. Mimi napenda kupikiwa vitu vigumu, mfano ugali mgumu, ugali dona, vitu vigumu vigumu hivi. Wewe utaweza kweli kusonga ugali mgumu wewe? Nikamwambia sinajifunza jamani. Akaniambia da Grace bwana, unavyoongea utafikiri kweli unaweza. Kisha akasema nilikuwa nakutania dadangu, lakini mimi kuingia katika mahusiano kwa saizi bado sijui ni mwanamke gani ambaye atanifundisha kumpenda. Siwezi tena kupenda na sitaki tena kupenda. Mapenzi yamenitesa sana. Nimependa wanawake wa aina tofauti tofauti. Nimependa wanawake wenye vipato vya aina tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku wakanifanya niambulie maumivu makali sana. Kuna kipindi nilitaka nijiue kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo sidhani kama nitakuja kupenda mwanamke mwingine tena. Kiukweli kauli za Michael ziliendelea kunivunja moyo. Nilitamani asiendelee kuniambia vile. Yaani nilitamani aniambia tu hata mara moja kwamba Grace, wewe ni mwanamke mzuri, natamani niwe na mwanamke kama wewe. Yaani nikajisemea kimoyomoyo, yaani akiniambia tu nakupenda mara moja, nitakubali hapo hapo bila hata kupoteza muda. Basi baada ya hapo nikampigia simu kakaangu ambaye yuko nyumbani. Nikamwambia kaka, una pikipiki hapo? Akaniambia ndio dada, nina pikipiki. Vipi kwani? Nikamwambia nimeshachukua matunda ya kutengenezea juisi, naomba uje hapa mitaa tarafani, utanikuta nimekaa na kusubiri. Akaniambia sawa. Nikamsisitiza, nimesema pikipiki kaka. Nafikiri kaka alikuwa ameshaelewa somo. Akaniambia sawa. Michael akaniuliza, mbona umemsisitiza sana kwenye pikipiki? Anataka aje na ndege nini? Nikamwambia hapana, huyu kakaangu ukimwambia pikipiki anakuja na baiskeli. Kwa hiyo nilikuwa namsisitiza kwamba asije akachanganya mafaili. Michael akasema, du, sawa dada. Sasa dadangu, mimi kwa kuwa nimeshapata hela, nataka nikaagize mzigo mwingine kwa ajili ya kuuza kesho. Vipi kesho utakuja? Yaani kama wateja wako watakuja dadangu, nitakusogezea na wateja wengine hapa hapa, wateja wa juisi. Unajua wateja wangu wengi wanapenda vitu vya asili asili kama matunda matunda hivi. Kwa hiyo ukitengeneza juisi nzuri, nikawapa wateja wangu wakaipenda. Kwa hiyo nitakuunganisha nao ili biashara iliendelea, au wewe unasemaje? Nikamwambia sawa. Akasema sasa wakati unaendelea kumsubiri kakako, basi mimi ngoja nikuache. Nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini usiku pia nina mazungumzo na wewe, naweza nikakupigia? Akaniambia usiku mida ya saa ngapi dada? Nikamwambia kwenye mida ya saa 3 hivi. Akasema oh, saa 3 huwa nakuwa nimelala, nipigie mida ya saa 2 hivi. Nikamwambia sawa. Kiukweli nilikuwa mjinga sana kwa huyu kijana. Yaani kila kitu ambacho alikuwa anaongea mimi kwangu ilikuwa ni ndio, lakini inaonekana hanipendi kabisa. Yaani ukizingatia kama alivyoniambia kwamba ameteswa sana na mapenzi, moyo wangu ukaanza kukata tamaa kwamba Siwezi kumpata tena huyu kijana, lakini nikajipa moyo kwamba nitafanya kila njia ili niweze kumpata huyu kijana. Basi Michael yeye akaondoka kwenda kuendelea na shughuli zake zingine. Baada ya muda kidogo, kakangu akaja na pikipiki akabeba matunda, kisha tukaondoka. Naam, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu pendwa sehemu ya 3, simulizi inayokwenda kwa jina la Nifundishe Kukupenda. Grace tayari ameshaanza kupenda na kijana aliyempenda ni kijana Michael, kijana ambaye yuko biza kutafuta maisha na si kushobokea mapenzi. Je, Grace atafanikiwa kuuteka moyo wa Michael? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu ya 4. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai.